Ni tamanio letu kama KDCU kuona mnafanya vizuri zaidi, mradi unafanya vizuri zaidi, mnajiendesha vizuri, lakini pia mnawagusa wanachama, mnawagusa wanachama. Kwa hiyo nisiwachukulie muda wenu mwingi kuzungumza. Kilichonileta mimi ni kufanya ufunguzi, ni kufungua tu, lakini niseme machache kama mtaniruhusu, ambayo nadhani kama mkiyazungumza mkiyapata mwafaka pia itapendeza. Cha kwanza ni uwajibikaji wa maafisa ugani, kwamba nyinyi mlipo mko field, hakuna kitabu cha mahudhurio, hakuna nani anayekuangalia, hakuna mtu anayekufuatilia, ni wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unafahamu lile lengo ambalo lilikupeleka pale. Kwa hiyo kwa maana hiyo uwajibikaji ni wa kwako mwenyewe, ni wewe mwenyewe kujituma na kuona kwamba unatimiza wajibu wako. Sasa inakuwa sio vizuri kusikia kwamba unaenda kwa mwanachama unamuuliza mna afisa ugani, mwanachama anakuambia tuna afisa ugani.
Naomba mnisaidie kuyafanyia kazi. Changamoto zenu ambazo zinasababisha huu makusanyo yanashuka, ambazo nyewe mna uwezo wa kuzienda, lakini ambazo mnashindwa mzilete kwetu. Lakini pili, kuwaelimisha hao watu jinsi ya kutumia huu mfumo wa kibenki na kusaidia makarani kwenye changamoto walizonazo, mlizonazo, waziweke katika ajenda ili zifanyiwe kazi kwa kipindi hiki cha mikutano mikuu, ubora wa kahawa pamoja na kutupatia taarifa ili sisi tuzifuatilie hizo taarifa.
Majina yangu naitwa Daudi Mnubi, ni mratibu wa mradi wa kilimo hai. Kwa sasa tuko eneo la Karadea Kayanga kwa ajili ya kufanya kikao cha pamoja na maafisa ugani kutoka vyama vyote 17 ili tuweze kufanya tathmini ya msimu ulivyoenda, lakini pia kuangalia ukaguzi unaokuja na ni mambo gani ambayo tunabidi tuyazingatie. Tukishafanya hiyo, tutafanya amendment ya ICS kwa pamoja kujadili ni kitu gani kiongezeke, ni kitu gani kipungue, lakini pia tuweze kujua kwamba makusanyo yatakayotengenezwa baadaye tutayakusanya tutakavyokuwa tumezungumza kwa pamoja kwamba tunahitaji kukusanya kahawa kiasi hichi, basi kitakusanywa kwa ajili ya kuweza kuimarisha mradi wa kilimo hai, lakini pia kuongeza makisio ya kahawa, kwa maana ya kwamba mwaka jana tunaona tumekuwa na upungufu wa kahawa kulingana na makisio yalivyokuwa, lakini kwa sasa tunahitaji tujipange vizuri ili tuone kama inaweza mambo yakaenda. Lakini pia kuangalia ni kwamba ni jinsi gani ambavyo wakulima watafaidika na mradi wa kilimo hai, licha ya kwamba tunawahudumia, lakini pia ongezeko la bei litakuwaje, lakini pia tutajipangaje ili wakulima hao watu waweze kujua mradi wao kwamba unawanufaisha. Hiyo ndo kazi iliyotuleta hapa kwa ajili ya kikao cha pamoja ili tuweze kujadiliana mambo kadha wa kadha.